Na sasa tuzamie hili ambapo serikali imeweka mikakati ya kuleta usawa katika sekta ya uwekezaji ili kuwafaa wawekezaji wanaodhamiria kuwekeza katika bandari na uchumi wa baharini. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Madini na Shughuli za Baharini Salim Mvurya. Akihutubu kutoka Mombasa baada ya kukutana na wawekezaji 18 kutoka Uholanzi walioko kwenye ziara ya kibiashara humu nchini, Mvurya amesema serikali ipo makini kuwekeza katika uchumi wa baharini na maendeleo ya bandari ikiwa mojawapo ya mbinu za kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya, kando na kuweka Kenya kwenye kilele cha ramani ya uwekezaji ukanda wa Afrika Mashariki. Wawekezaji hao walizuru eneo la kibiashara la Dongo Kundu na kisha bandari ya Mombasa. Taifa la Uholanzi ni mojawapo ya mataifa yanayoagiza matunda na maua kwa wingi kutoka Kenya.
Setting the ground. We are leveling the playground so that investments can happen seamlessly. So I'm looking forward that after this mission, there will be real deals, there will be real engagements for investments here in Kenya.
And so far, what we've seen so far, we are quite enthusiastic of what we've seen so far, especially if you sense the urgency which we've seen with the Kenyan government, what they would like to achieve in the coming years, which is necessary for Kenya. In that regard, we see a lot of opportunities. We also went to some sites where there is more and more business going on, where Dutch knowledge and Dutch services can be needed.
And with competent CSs like my good friend, Honorable Mvurya, we are working very closely together to make sure that Kenyans benefit from their blue resources.
Kufuatia mauaji yanayotokana na wizi wa mifugo katika kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi, viongozi na wadau kutoka sekta mbalimbali.